Imekuwa kawaida kwa watu kulumbana katika mtandao wa Instagram na kuwaacha watu wengine ambao hawahusiki wakiwa ni mashahidi au wakiwa ni mahakimu wa kile ambacho kinaendelea baina ya pande mbili ambazo hazielewani kwa wakati husika. Sasa hivi karibuni mtangazaji wa zamani wa Clouds FM na sasa tuseme mtangazaji mpya wa Wasafi TV Zamaradi Mketema ameingia kwenye vita kubwa pamoja na mwanamitindo pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Hamisa Mobetto kutokana na kile kinachodaiwa kuibiana mshono wa vazi ambalo Zamaradi alilivaa katika sherehe ya 40 ya mtoto wake. Sasa hili linakuja baada ya watu kuanza kuongea kwamba inawezekana kwamba Hamisa Mobetto alikasirishwa na kile ambacho kiliandikwa na Zamaradi Mketema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambacho aliweka picha akiambatanisha na screenshot ambazo zinamuonyesha yeye akiwasiliana na Hamisa Mobetto kuhusiana na mishono ambayo alikuwa akihitaji aivae au aichague, ambayo Hamisa Mobetto alitakiwa kumshonea. Hata hivyo, story inasema kwamba baadaye Zamaradi hakushona nguo hizo kwa Hamisa Mobetto, na hivyo ndivyo ambavyo story ikaanza kwamba Zamaradi ameiba idea ya mishono kwa Hamisa Mobetto na hajaenda kushona kwa mwanadada huyo ambaye ana duka lake la Mobeto Styles ambapo anabuni vitu mbalimbali ikiwemo nguo kama ambazo Zamaradi alikuwa amezioda. Sasa story ikaendelea kwamba kukawa na malumbano ya pande mbili ambapo Zamaradi alidai kwamba yeye hajaiba wala hajachukua idea ya mishono ya Hamisa Mobetto, lakini alienda kushona kwa mtu mwingine mishono ambayo kabla wakati wanafanya makubaliano na Hamisa Mobetto alimtumia yeye kutoka kwake na sio ilitoka kwa Hamisa Mobetto, japo kuwa anakubali kwamba kuna baadhi ya mishono ambayo Hamisa Mobetto alimtumia Zamaradi ili aweze kuchagua kama ataipenda, na Zamaradi anakiri kwamba hakuichagua mishono hiyo, na mshono ambao aliutumia ni mshono ambao yeye Zamaradi alimtumia Hamisa Mobetto ili aweze kumshonea, na baadaye hakuweza kwenda kushona kwa Hamisa Mobetto. Na hivyo ndio ikaanza kuleta marumbano kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na mpaka kufikia kwamba pande hizo kuonekana kuna ugomvi na kuna comment ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo comment hiyo imeandikwa na Zamaradi mwenyewe na Hamisa Mobetto. Zamaradi alianza kaandika, Hamisa, unapokosea ni sehemu moja tu, unapoiweka kana kwamba idea ya nguo ni yako au ya kwetu. Hapana, sina ubaya na wewe na sina sababu. Ninachomwelewesha yeyote anayeliongelea hili kuwa idea ya nguo specific niliyoivaa ilikuwa ni mimi ndiyo nimekutumia wewe. Kama fundi, mishono uliotuma sikuchagua, nikatuma niliyodhani utanifaa. Mimi ndio nimekutumia. Kiutu uzima unakokusema ningechukulia ubaya na wewe, lakini kiutu uzima nimejibu wale ambao wameniataki kwa facts na that's it. Wawe wa karibu au mbali na mimi au wawe, truth remains. Lakini pia Hamisa Mobetto yeye alijibu akamtagi Zamaradi Mketema akaandika, na haya yote yasingetokea kama usingeyaleta humu mahakama ya Insta. Ungeweza nipigia simu tungeongea na kuyamaliza kistaarabu tu. But no, hukutaka kuwa the big person. Maybe cause huna uchungu na biashara yangu, na ndiyo maana ukataka ionekane haifai. Na kuheshimu sana kwa hili, umenishangaza na kunisikitisha dada yangu. Na kunisikitisha sana dada yangu. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni comment ambazo Zamaradi na Hamisa walikuwa wakijibizana kuhusiana na mshono ambao Hamisa alidai kwamba Zamaradi ameuchukua kutoka kwake na ameenda kushona kwa fundi mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio drama ambayo inaendelea hivi sasa kupitia mtandao wa Instagram baina ya watu hawa wawili. So let's wait nini kitaendelea, na ili kujua nini kitaendelea tafadhali naomba subscribe hapo chini, lakini pia usiache kutoa comment yako kuhusiana na chochote unachotaka kuniambia.